Ikaja kwa Sara mkewe. Bwana Yesu asifiwe. Tena Sara wakati anaambiwa ya kwamba majira kama haya utapakata mtoto, Sara akatazama kwa umri nilio nao haiwezekani tena, akacheka. Bwana Yesu asifiwe. Unaona nini? Unaona haiwezekani au unaona inawezekana? Unavyoona ndivyo ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tafsiri nyingine tunaweza tukasema maisha ulio nayo yanatokana na jinsi unavyoona. Ikionekana wewe ni maskini, ni kwa sababu unaona maskini. Ukionekana wewe ni tajiri, ni kwa sababu unaona utajiri ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Chapa makofi kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ya kuona ilikufa ndani ya Sara. Nguvu ya kuona ilikufa ndani ya Zakaria na mkewe Elizabeth. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ya kuona. Lakini nguvu ya kuona iliishi kwa mtu mmoja ambaye ni Bikira Maria, wakati amepewa habari ya kwamba utambeba Kristo, utambeba mtawala, utambeba Bwana mabwana. Oh, yeye akaamini kwa sababu ndani yake aliona inawezekana, kwa sababu ndani yake aliona mafanikio, aliona mambo ni positive. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tujifunze kuona kila kitu kinawezekana, hata kama tunaona kwamba hakiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tujifunze kuona inawezekana hata kama tunaona haiwezekani. Hata Mungu anapokuja kwenye maisha yako wakati umekata tamaa, atakuuliza unaona nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ukifungua kitabu cha Yeremia, kitabu cha Yeremia, kitabu cha Yeremia sura ya 24 mstari wa 3 hadi wa 4, Biblia inasema Bwana akamuuliza Yeremia, akamwambia Yeremia, unaona nini? Bwana Yesu asifiwe. Yeremia akasema ninaona tini zilizo nzuri, anasema zinazopendeza. Akasema na ninaona tini zilizo mbovu, zilizoharibika, zisizofaa kwa chakula. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni Bwana anamuuliza Yeremia ya kwamba unaona nini? Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kusema ninaona, Bwana akasema kama zilivyo tini zilizo nzuri ndivyo nitakavyowatazama mateka wa Yuda ambao niliwachukua hapa nikawapeleka kule ili wapate neema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona nini kwenye maisha yako? Unaona kufanikiwa? Yeremia aliona tini zilizo nzuri. Bwana akasema kama zinavyong'aa, kama zinavyopendeza, kama zinavyostawi ndivyo nitakavyowatazama watu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anarudi kwenye kitabu cha Amosi, anasema ya kwamba Amosi, unaona nini? Bwana Yesu asifiwe. Hao ni watumishi wa Mungu ambao Mungu anawauliza unaona nini? Amosi akasema ninaona mtende, kitu kama hicho. Bwana Yesu asifiwe. Anamuuliza unaona nini? Amosi akasema ninaona timazi. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kusema ninaona timazi, Bwana akamwambia nitaweka timazi juu ya watu wangu Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Wala sitowapita kamwe. Kumbe kabla Bwana hajatenda kwenye maisha yako, anatazama kwamba wewe unaona nini. Bwana Yesu asifiwe. Kabla hajatenda kwenye hili kanisa, anatazama mwenyekiti wa kanisa hili anaona nini. Bwana Yesu asifiwe. Je, anaona mawazo ya kukata tamaa? Je, anaona mawazo ya kuishia hapa? Je, anaona mawazo ya kusonga mbele? Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwenyekiti atakaposema ninaona tumenunua uwanja, ninaona tumejenga kanisa kubwa, ninaona tunasonga mbele, anasema hivyo ndivyo nitakavyowatendea watoto wangu wa Buchwere, ndivyo nitakavyofanya kwa watoto wangu hao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima ujifunze kuona yaliyo mema. Lazima ujifunze kuona yaliyo mazuri. Lazima ujifunze kuona yaliyo mafanikio. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujifunze kuona yaliyo mazuri. Unaona nini kwenye ndoa yako? Unaona mke wako amekuacha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona huwezi kupata uzao. Wewe ni kijana, unaona huwezi kupata mke. Unaona wewe ni mwimbaji, lakini unaona kwamba kwenye matamasha.
Zima. Bwana Yesu asifiwe. Unaona nini? Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kuona ndipo Bwana anaachilia ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kama mnaona kupata tamaa, ndivyo itakavyokuwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiona maskini maskini, utakuwa maskini kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nilitarajia kwamba hata kwenye kuahidi hapa kila mmoja angeahidi, kwa sababu katika ulimwengu wa roho anaona inawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Anaona ya kwamba kuna mafanikio hata kama haoni njia ya kupata mafanikio. Bwana Yesu asifiwe. Unaishi.